Hii ni Mshani Wellness, karibu sana. Hakikisha una subscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata arifa ya masomo mbalimbali yanayohusu afya na urembo. Leo mezani kuna mada inayohusu mahusiano na tutaangazia na kujibu swali linalogusa hisia za wengi ambalo linauliza hivi: ni mara ngapi unashauriwa kufanya seksi na mke au mwenza wako ndani ya wiki moja? Je, ni kweli kuna idadi maalum inayopendekezwa kitaalamu? Basi kuwa nami mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu na kujifunza kuhusu ukweli juu ya jambo hili. Lakini kabla hatujaainisha namba halisi ni mara ngapi unashauriwa kufanya seksi, unapaswa kufahamu mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kila mtu ameumbwa tofauti. Vivyo hivyo na mahitaji ya seksi pia ni tofauti kwa kila mtu na mtu. Umri, uimara wa mwili, afya ya mwili na kiwango cha hisia hutofautiana kati ya mtu na mtu. Kitu cha muhimu zaidi kwa wenza ni kuwepo kwa mawasiliano ya wazi juu ya hitaji muhimu la kila mmoja wenu ili kupanga na kuamua muda na vipindi sahihi vya kufanya seksi. Jambo la pili ni kwamba ubora wa seksi ni muhimu zaidi kuliko idadi ya kuseksi. Msiwekeze akili yenu kwamba ni lazima muende raundi kadhaa, bali wekezeni akili yenu ni kwa namna gani mnaweza kufurahia seksi wote wawili bila kujali mmeenda raundi ngapi. Na hili linaweza kufanikiwa ikiwa kuna mazungumzo ya wazi baina ya wapenzi. Msifanye seksi kwa lengo la kuoneshana umwamba, bali fanyeni kwa kufurahi. Jambo la tatu, msiwekeane matarajio makubwa kila siku. Mfahamu ya kwamba miili yetu hupitia vipindi tofauti. Kuna wakati hamu ya kuseksi huwa ni kubwa kuliko kipindi kingine. Jifunze kuving'amua vipindi hivi na mambo ambayo husababisha vipindi hivi kujitokeza, ili kama kuna uhitaji wa kusaidiana, basi msaidiane na muendelee kufurahia seksi wewe na mwenza wako au mpenzi wako au mke au mume. Jambo la nne ni kubali mabadiliko na uwe mbunifu. Hisia ya kuseksi hubadilika mara kwa mara. Sio kila siku mwenza wako atakuwa na hamu na wewe. Hata hivyo, ubunifu, uaminifu, kujali vitu vipya na heshima katika mahusiano vinaweza kuongeza hamu na hisia baina ya wapenzi. Kwa hivyo, kuweni wabunifu, msisite kuonesha vitu vipya kwenye mahusiano. Jambo la tano la kufahamu ni kwamba seksi inahusisha hisia zaidi. Seksi sio kwa ajili ya kufurahisha mwili pekee, bali ni jambo linalohusisha kuziteka hisia za mwenza wako. Fanya mambo ambayo yatatengeneza muunganiko mzuri kati yako na mwenza wako. Michezo ya hapa na pale, kupigana mabusu, utani, kukumbatiana na stori za kimahaba ni baadhi ya mambo yanayoweza kuongeza hamu ya kila mmoja wenu na mkajikuta mnafurahia seksi mara kwa mara katika vipindi vyote ndani ya wiki. Baada ya kuangalia mambo haya muhimu, tujibu swali la msingi sasa linalouliza, je, ni mara ngapi unatakiwa kufanya seksi ndani ya wiki moja? Kama umenisikiliza kwa makini maelezo ya awali, utagundua kwamba hakuna jibu moja la swali hili. Ufanye seksi kwa kiwango gani ndani ya wiki moja? Ni mara ngapi ufanye seksi itategemea na hitaji la kila mmoja wenu na mwitikio wenu. Fanyeni seksi kadri muwezavyo. Jambo la msingi ni kuzingatia lengo la seksi ya kwamba ni kuridhishana na kufurahi na si kufanya ili usifiwe au uonekane wewe ni mwamba. Bila shaka umefurahia na kujifunza kitu kutoka katika video hii. Ikiwa umependezwa na somo hili, basi usisite kulike, kushare na kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa masomo zaidi. Kwa maoni na maswali, tumia uwanja wa komenti na tutakufikia mara moja. Thanks for watching and see you in the next video.